Inabidi uwe mtu ambaye sio wa kawaida. Uko tayari kwa mtu ambaye sio wa kawaida?
Amen.
Watu wakuona wakimbie wenyewe. Wakikuona unakuona kama simba fulani hivi. Eti wewe ndio hivyo. Wakikuona wanaona kama simba. Sasa wakisema yule mama ni mchana anajigeuzaga simba. Wewe unaenda kusema jamani, mimi nimeokoka, mimi siwezi kuwa simba, umeshaharibu.
Kabisa.
Ukiwa unausimamia utambulisho wako, chochote unachoitwa unakubaliana nacho, maana ndio asili yako.
Hallelujah.
Umenielewa eh? Mimi naweza kupita sehemu akaniita mbwa, I don't care. Kwa wakati huo yeye ndivyo alivyoniona. Nikapita sehemu akaniita fisi, kwa wakati huo ndivyo anavyoniona. Kwa mimi sipingani na mabadiliko ya namna ambavyo Mungu anaweza kunifanya kiumbe cha tofauti na viumbe vingine.
Amen.
Unanielewa eh?
Amen.
Kwa kile naitwa nakubaliana nacho, kwa sababu ndiyo asili yetu. Asili yetu sisi wana wa mbinguni tunabadilika badilika, hatui kwenye IQ moja, hatui kwenye muonekano mmoja, hatui kwenye ufanano mmoja, tunakuwa tuna sura za tofauti. Asubuhi ni mweupe, mchana ni mweusi, jioni amepauka, usiku kwenye giza anawaka. Hivyo yani, hiyo ni identification yetu, kwamba usikailile kwenye aina moja, kwa sababu wewe sio wa mambo hayo wanavyokuhesabia watu, kwa sababu utajieleza sana mbele za watu na hawatajua na hawatajua na hawataelewa na hawatatambua. Badala yake utakapoomba Mungu, naomba Mungu unibadilishe, unifanye kuwa mtu mwingine, hujui Mungu atakufanya uwe mtu mwingine katika nini. Anaweza kufanya mtu mwingine ukawa swala, akakufanya mtu mwingine ukawa jembe, ukawa upanga, ukawa jiwe. Ndio, si ni kweli? Si ni kweli?
Amen.
Si ni kweli?
Amen.
Sasa wewe utaanza kushangaa shangaa. Wewe jaribu kufikiri, Yesu yeye anafika mahali anasema mimi ni mkate, ni chakula chenu nyie. Unaionaje hiyo? Eh? Anasema mimi ndiye mkate wa uzima. Ameshageuka tayari yeye.
Amen.
Wao wanamuona ni mtu anaongea nao, kumbe yeye ni mkate, yeye ni chakula tayari. Sasa ukikaa unakariri Yesu ni Masihi, Yesu ni wa mbinguni, kumbe yeye ni chakula na ni yeye anasema. Sasa kama akili yako haimove kujua badiliko linalotokea juu ya mwana wa Mungu, utashangaa. Sasa ili usishangae, inabidi utembee na ile network kwamba kweli huyu ni chakula cha uzima.
Amen.
Anasema mimi ni maji yaliyo hai. Yaani asemi maji yaliyo hai ni mimi. Anasema mimi ni maji yaliyo hai. Sasa unakuwaje maji wewe Yesu wewe? Mbona unachanganya? Kwa yaani mwana wa Mungu anaweza kuwa chochote, maana vyote vilivyoumbwa kwa mkono wa mwanadamu vinakuwa ni mtumishi wa Mungu wa yeye anayevitawala. Kwa wewe ukiwa kama mwana wa Mungu na mtu wa mbinguni, chochote kile kinaweza